Bana, mambo yako mengi zaidi na nikukaribishe nikuletea story hii hapa nyingine ambayo tunasema kwamba ipo ndani ya klabu ya Yanga, na hii ni kubwa zaidi kutokana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa ndani ya klabu ya Yanga wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu, na tayari ninayo orodha hapa ambayo nitakwenda kukueleza ni wachezaji gani haswa ambao ndani ya klabu ya Yanga wanamaliza mikataba yao baada ya kumalizika kwa msimu huu. Lakini pia kubwa nikwambie tu kwamba hawa ni wachezaji ambao wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Haina maana kama mwisho wa msimu huu wataondoka ndani ya klabu hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Yanga wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya kutaka kuwapa mikataba mipya. Kwa hiyo wale wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Yanga hawataweza kuongezea, na wenyewe pia watatoa taarifa hapo baadaye. Lakini pia nikwambie tu kwamba ni wachezaji muhimu, ni wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi hicho kulingana na msaada mkubwa ambao wanaotoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa wachezaji ambao wanamaliza mikataba ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na moja kwa moja hapa ninakwenda kukutajia sasa orodha ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba yao. Inabidi tuweze kuwafahamu Yanga ni wachezaji gani hasa ambao wanastahili sasa kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho kwa majina haya ambayo nitakwenda kukutajia hapa. Golikipa Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra kipindi ambacho anatua ndani ya kikosi hicho alisaini mkataba wa miaka miwili, na huu ni msimu wake mwingine wa pili ambao tunasema kwamba baada ya kuongezewa mkataba mwingine mmoja. Lakini nikwambie tu kwamba baada ya msimu huu kumalizika, kwa upande wa golikipa Djigui Diarra atamaliza mkataba wake ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu golikipa Djigui Diarra alikaa miaka miwili na msimu wake wa mwisho ambao ndio huu hapo unafuata mwaka wake wa tatu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba Djigui Diarra anamaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga mwisho wa msimu huu kulingana na taarifa namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia anasepa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikiachana kwa upande wa Djigui Diarra, mchezaji mwingine ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi hicho ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki, mwisho wa msimu huu naye pia anamaliza mkataba ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo kwa upande wa Stephane Aziz Ki, mwisho wa msimu huu naye pia anamaliza mkataba wake, lakini pia tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu kweli kweli. Lakini pia mchezaji mwingine ni Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Hivyo taarifa ambayo imeanza kutoka hapo awali ni kwamba Khalid Aucho na upande wa klabu ya Yanga wapo kwenye mazungumzo ya kutaka kuendelea kumuongeza mkataba ili aendelee kusalia ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni mmoja mchezaji ambaye anamaliza mkataba. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Bwana mdogo Kibwana Shomari amekutana na wakati mgumu ndani ya msimu huu kulingana na ujio wa Yao Attohoula Kouassi. Inampa wakati mgumu na kuanza kuwauliza viongozi wa klabu ya Yanga kama je wanaweza wakamuongeza mkataba, kwani bado haelewi nafasi yake mpaka sasa hivi ni ipi. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anamaliza mkataba ndani ya kikosi hicho cha Yanga ni golikipa Metacha Mnata. Metacha Mnata tunafahamu kwamba alipojiunga na kikosi hicho alisainiwa miezi 6, lakini baadaye akaongezewa mkataba mwingine wa mwaka mmoja, na msimu huu baada ya kumalizika kwa upande wa Metacha Mnata atamaliza mkataba wake. Na kwa upande wa Yanga bado wameeleza kwamba wanaweza wasimuongeze mkataba golikipa huyo. Lakini pia Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja, na taarifa tu ni kwamba baada ya msimu huu kumalizika kuna uwezekano mkubwa wa Jonas Gerard Mkude kusepa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Zawadi Mauya. Bwana Gift Mauya tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda mrefu, kwa miaka hivi karibuni tunasema kwamba huu ni mwaka wake wa tatu ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa ni kwamba baada ya msimu huu kumalizika mkataba wake utamalizika ndani ya kikosi hicho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Faridi Musa. Taarifa ni kwamba Faridi Musa mkataba wake unamalizika ndani ya kikosi hicho. Taarifa iliyopo ni kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga kuna uwezekano mkubwa Wasiweze kumuongeza mkataba mpya kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo. Hivyo mpaka sasa hivi Yanga bado hawajaweza kuzungumza na Faridi Musa kuhusiana na mkataba wake. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dennis Nkane. Bwana mdogo Dennis Nkane, naweza nikasema kwamba tayari mkataba wake na klabu ya Yanga baada ya msimu huu kumalizika, naye pia mambo yatakuwa yamemalizika, na taarifa tu ni kwamba kwa upande wa bwana mdogo hataweza kuongezewa mkataba mpya kulingana na taarifa namna ambavyo imeweza kutoka. Na hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu. Kwa upande wako, unadhani ni wachezaji gani haswa ambao wanastahili kuongezewa mkataba ndani ya kikosi hicho? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.